Hata jana wakati tunaongea uliniambia nimetoka kuswali wakati unanipigia.
Sahihi.
Dini inatufundisha kusamehe.
Sahihi.
Ikitokea akatokea akakuomba msamaha utamsamehe?
Wakati amepewa muda kuishi na Mwenyezi Mungu, ule muda badala utumie kuomba huo msamaha, yeye ndio zidi anasema sio yeye Salimu Njewete.
Pengine ikatokea hii interview akaona, akakuona na ukasema upo radhi kumsamehe, akakutafuta kwa ajili ya kukuomba msamaha, uko tayari kumsamehe?
Na maumivu makubwa sana, kwa sababu maumivu yangu nilikuwa naye, kusema nimekusamehe si jambo gumu, ila kusema kukusamehe si kwamba ndio nimesahau yale ulionifanyia. Nasamehe ili Mwenyezi Mungu apitishe hukumu yake, lakini nitaendelea kupata yale maumivu ambaye alionifanyia, kwa sababu maumivu alionifanyia mimi kwa ulemavu niliopata ulimfanya mamangu atengane na baba yangu mle mlezi, kwa sababu mama yangu ilifika kipindi akawa yuko muda mwingi anakuja kunitazama mimi badala kukaa na mume wake. Yule mzee akamwambia, kama unaona mwanao ndo bora kuliko mimi, basi kaa na mwanao. Wakatalikiana. Hiyo ni matatizo. Mamangu mpaka sasa yuko ameisha na mume yupo na yupo, alikuwa naishi naye, lakini kwa vile ameniona niko hali hiyo, ameona acha tu nipambane na watoto. Yeye ameenda kulima, na kilimo kigumu sana cha hii kanda ya pwani, kwa sababu wao wanalima, wafugaji jamii ya Kimasai wanaingiza ng'ombe. Yaani ni mateso makubwa sana ambaye napata. Kuna muda unaweza kwenye dunia hii ukajikuta wewe umekuwa mchawi, hali ya kuwa wala haukuwazaga kuwa huko, lakini ni mitihani ya Mwenyezi Mungu hiyo yote napambana nayo. Mwenyezi Mungu niepushe, kwa sababu kuna mtu anatokea anakuambia kwa hali aliyokufanyia mimi nikusomee tu alubadili, na tayari mtu unamsikia anakuambia sio mimi nilomtoboa mtu alionitoboa macho alishafariki, sio mimi. Unamsikia ndio huyo alionitoboa macho ni Salumu Njewete ambaye AKA yake ni Scorpion, ambaye ndio yeye sasa hivi anakaa kwenye mitandao kwamba sio yeye. Kiukweli mimi inaniumiza sana. Kusamehe ni jambo tu jepesi tu, nasema jambo zito na ni jambo jepesi kusamehe. Ila ukisema nimekusamehe si kwamba umesahau maumivu ambayo uliofanyiwa. Maumivu bado yanaendelea, kwa sababu nikilala nikiamka sina macho. Kuna muda unatamani utoe hivi, unahisi utaweza kuona, lakini hauoni, unabaki hauoni. Watoto wanakuuliza, baba, utaenda lini kuweka macho? Kwa nini wamekutoboa macho? Kwa nini tumboni huko hivi? Mimi naishi na majeraha tumboni mwangu. Kwa mtu tu ambaye imetokea tu kataka kujipatia pesa kwa njia ya kirahisi tu. Kiukweli mimi naumia sana, na naumia sana, hata serikali yangu imenisaidia, lakini bado naona kama vile sijapata ule msaada kunisaidia, kwa sababu imekuwaje mtu amenyofoa vipezi vyangu viwili, sina macho, amenichoma visu vya tumboni. Huyo mtu kweli kahukumiwa miaka 7, ni kama tu ameiba kuku, eh? Au kwa vile mimi ni rangi yangu ni nyeusi, kwa maana ningekuwa na rangi ya ndugu zangu, inawezekana yule akahukumiwa kifungo cha maisha. Na bado pia mimi bado kwangu mimi, yani ni hata kama ahukumiwe vipi, bado hainirudishie maumivu yangu ambayo mimi niko naye, sababu naishi kwa maumivu sana. Naishi kwenye wakati mgumu mno, kwa sababu fikiria, unapanga, watoto wanahitaji kula, si watoto tu, na mimi mwenyewe umepanga, mwenye nyumba anahitaji kodi yake, kama una kodi toa vitu weka nje.
Yeah.
Nishapelekaga mpaka Chanika huko.
Mm. Ah, pole sana.
Yaani naishi vibaya sana, wakati mgumu sana, nakuwa naumia mno, nakuwa naumia. Kama serikali yangu ilinisaidia, yani ilisimamia ile kesi, imesimamiwa na jamhuri. Jamhuri iko wapi sasa? Ameenda jela amekaa miaka 3 tu, imetoka fidia milioni 30. Basi hata nitafute aseme hiyo pesa mimi sina na niombe msamaha, lakini hakuna. Mimi naishi kwa maumivu mazito sana. Kumbuka mama amekuzaa anakwambia yuko tayari atoe jicho lake ambalo akupe wewe. Ni kiasi gani anamtesa yule mama?
Ni kiasi gani nimemfanya yule mama sasa kaachwa na mume wake, kwa sababu mume wake anamwambia bwana, kama unaona damu ni nzito kuliko maji, endelea na huyo mwanao.
Mm. Mm.
Yule mume akaoa mwanamke mwingine. Ni kiasi gani ni maumivu ambayo mimi nayapitia. Kuna muda mtoto anakuambia baba, unatoka rudi na macho kwa yaweke, kwa sababu anaona picha ambayo unaona na anaona picha ambayo huna macho.
Mm. Mm.
Kwa nini usiweke macho? Mimi hii hali nashindwa kuizoea. Itafika muda utajigonga chooni. Itafika muda umeinama, kuna kitu umeangusha, kumbe kuna kitu unajigonga tena. Unakuwa sasa una alama alama kama jambazi, kumbe wala.
Mm.
Na mimi nilikuwa simjui wala yeye alikuwa hanijui ukweli, na ndio yeye ambaye sasa hivi anasema sio yeye kwenye mitandao, kwenye mainterview anasema sio yeye, huyo Scorpion alishakufa. Yeye ametoka jela, aje tena katolewa, aje tena afuatilie huyo mtu alionifanyia mimi tukio mpaka kaburini kwake. Yeye ni nani?
Mm. Watu wenye mamlaka.
Waache kufuatilia. Watu wapo wenye mamlaka, ipo serikali na mamlaka na ina mkono mrefu. Yeye ni nani? Lakini ni maumivu sana mimi nayapata, kiukweli maumivu nayapata, na naishi kwenye wakati mgumu mno. Muda unapofika nyumba ninaishi inatakiwa ilipe kodi. Kama una kodi toa vitu.
Mm.
Nikaendaga kukaa mpaka Chanika huko, watoto wa baba huku mbali.
Mm.
Kipindi cha mamvua mvua wanapata shida watoto, huku baba mbali. Na kweli naangalia naona ile sehemu ilikuwa mtu achukue pikipiki 1000, mtu anataka pikipiki 5000.
Mm.
Nitaishi vipi? Sina kazi.
Mm.
Nitaishi vipi? Nilikuwa nategemea hizi biashara bajaji na nini. Bajaji wale wafanyakazi, mmoja ameiba bajaji.
Mm.
Pikipiki imeibiwa. Wakati niko na bajaji, mtu anakuambia bwana bosi, kifaa fulani kimeharibika, kumbe ni kile kile.
Mm. Mm.
Anakuambia tu imeharibika, anaipaki huko, unampa hela ndio ile ile, anachukua anaweka mafuta, anaondoka.
Mm.
Siku unafika pale kwa yule fundi, hebu niangalizie kile kikombe
Mm.
nilibadilisha, kama mbona blaza kikombe ni kile kile. Kumbe msingi mkubwa ni macho.
Ah, pole sana sana.
Pole sana kakaangu
Sapoa,
Mm.
Saidi.
sapoa, sapoa.
Pole sana.
Pole sana. Sasa hivi unajishughulisha na nini ili kuweza kulipa hiyo kodi? Funga meza, msaidie Saidi aangalie mbele, aniangalie mimi huku.
Mm. Mm.
Msaidie kiti chake, kiti. Sam nisaidie. Nisaidie kumseti vizuri kakaangu ili tuweze kuzungumza vizuri zaidi. Ni simulizi ambayo inaumiza, inasikitisha kiukweli.
Sawa, sawa, sawa.
Sio jambo rahisi, ni jambo la kikatili sana.
Sasa hivi unajishughulisha na nini kwa ajili ya kuweza kusomesha watoto, kuendesha maisha yako, kulipa kodi? Alafu kuna kipindi ilitokaga story kwamba umejengewa nyumba, ni kweli?
Hapana, sikujengewa nyumba.
Sio kweli.
Ila nipende kumshukuru kwanza Mheshimiwa Makonda.
Mm. Mm.
Si anachukua fomu, Mungu amjalie apate hiyo nafasi ambayo yeye anailingania.
Mm.
Amina, Allahumma amin.
Kwa sababu napenda kuzungumza mazuri ya mtu kuliko yale mapungufu yake.
Mm.
Kwenye mazuri ya mtu, kwenye mabaya ya mtu 7, basi huyo mtu ana mazuri yake inawezekana 93.
Mm.
Mimi sijajengewa nyumba.
Mm.
Nilisaidiwaga ile pesa ambayo ametoa Mheshimiwa Makonda ilikuwa milioni 10.
Mm.
Akaja na Diamond akatoa milioni 2.
Mm.
Watu tu hawajui kwa sababu kuna mtu mwingine akwambia ulipewaga milioni 100 na Diamond, ulipewaga milioni, ulipewaga nyumba.
Mm.
Hapana, mimi sikupewa nyumba. Nilipewa milioni 10 na Mheshimiwa Makonda. Mungu amlipe heri.
Mm.
Allahumma
Wema wake
Amen.
amin.
Amen.
hautooza leo na kesho yake ahera.
Allahumma amin.
Mm.
Nikapewa milioni 2 na Diamond, Mungu amlipe heri.
Mm. Mm.
Wema wake kwangu hautooza mpaka siku ya mwisho anapotea katika dunia hii.
Allahumma amin. Akhira. Amina.
Mm.
Basi nitaacha kumshukuru.
Amina. Hizi safari za in okay.
Nilipewa bajaji na mabohola.
Mm. Mm. Ngapi?
Na mimi zilikuwa 2.
Mm.
Na mimi wakati sasa nahangaika nipate biashara zaidi, nikaongeza kununua pasipokuwa kujua, nilikuwa sina uzoefu wa bajaji.
Mm. Mm.
Baadaye nakuja kupata uzoefu, kumbe zile bajaji sio imara, kampuni fulani hivi kwamba inadumu miaka 2 3, na mimi ndo nikaongezea nikanunua zile zile.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndo nikajiharibia zaidi.
Mm.
Nikajiharibia zaidi. Ili baada ya hapo nastuka na kwenda kununua bajaji nyingine moja.
Mm. Mm.
Ingawa katika madereva wangu kuna mmoja aliiba akaenda akauza, nikamkamata naye kampeleka kamshtaki jela, kahukumiwa jela mwaka mmoja atoe milioni 5, lakini utamdai nini mtu ambaye hana chochote?
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.